Dakika 90 za mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara kati ya Geita Gold Football Club dhidi ya Dar es Salaam Young Africans hapa katika dimba la CCM Kirumba mkoani Mwanza zimehitimishwa kwa Yanga kuondoka na alama tatu kwa kupata ushindi wa bao 1-0, bao la Fiston Mayele mnamo mapema kabisa kipindi cha kwanza cha mchezo. Baada ya dakika zote 90, makocha wa timu zote mbili kwa upande wa Yanga pamoja na Geita wamezungumza kile ambacho kimeweza kutokea ndani ya mchezo huu.
Where have you been better than Geita Gold Football Club? Technically, where have you been better than Geita Football Club?
Où est-ce que tu as eu les techniques pour avoir gagné le Geita?
Où est-ce que j'ai eu les techniques ou bien, ah, je sais pas où est-ce que j'ai.
Pour
Nous avons bien étudié Yanga,
Geita.
Geita, Geita Gold. Nous savions que Geita Gold, son point fort, c'est les deux attaquants avec le jeu long des attaquants. Nous avons voulu bloquer ces jeux-là à la source en faisant un pressing haut pour empêcher les joueurs de lancer de longs, longs ballons. Mais il faut dire que Geita Gold nous a posé beaucoup de problèmes. Hein? Pourquoi? Parce que nous avons des joueurs absents et les joueurs qui les ont remplacés, ça fait longtemps qu'ils n'ont pas joué, comme Paul Boxa, comme Yacine, comme Dixon. Ça fait longtemps qu'ils étaient blessés et n'ont pas joué. C'est pour cela qu'on n'était pas vraiment bien stable défensivement.
Nasema kwamba amejitahidi kuikabili Geita kwa uwezo wake na ameifaulu kwa sababu Geita ni timu ndogo inapiga mpira ya juu, yeye wachezaji wake wanapiga mpira ya chini
Et on n'était pas bien défensivement parce qu'il y a des joueurs qui étaient absents, comme Paul, comme Dixon, comme Yacine, et c'est pour ça la défense n'était pas très stable.
na walikuwa hawako vizuri kwa sababu kulikuwa kuna wachezaji ambao walikuwa hawapo, Yasin, Paul, na ndio maana ushambuliaji haukuwa vizuri pia.
Deuxième mi-temps, après le changement tactique, on a mis Bangala dans la défense et Dixon Job à droite pour stabiliser un petit peu la ligne défensive.
Kipindi cha
Et je pense que c'était beaucoup mieux à ce niveau-là, deuxième mi-temps.
pili walijitahidi kushambulia na kuongeza washambuliaji na ndio maana wamepata ushindi.
Bangala, défense.
Mangala amejaribu kuwa anaziwia.
Ça va?
Endeleeni maswali.
Pamoja na kwamba Yanga imepata ushindi mbele ya Geita, unadhani
On a gagné les Yanga, mais où est-ce que tu as pris cette position pour gagner? Où est-ce que tu as pris une position pour gagner?
Où est-ce que j'ai pris? J'ai pas compris la question.
Où est-ce que tu as pris la force pour gagner? C'est parce que tu es on top ou bien c'est parce que tu joues bien? Parce que le Geita, on joue bien.
Non, c'est Kaka. Quand vous voulez gagner les titres et vous avez des problèmes, beaucoup d'absences, il faut savoir gagner même si tu ne joues pas bien. C'est ce que nous avons fait aujourd'hui.
Anasema kwamba hata kama alikuwa na mapungufu ya wachezaji wake, lakini alijitahidi ili apate ushindi na ndo ameupata ushindi.
Asante. Kwa jina naitwa Mathias Wandiba, ni kocha msaidizi wa timu ya Geita Gold. Kikubwa kwanza tunashukuru kwamba mechi imeweza kumalizika, lakini tumeweza kupoteza mchezo. Target yetu ilikuwa kupata matokeo mazuri, lakini mwisho wa siku tumemaliza tukiwa tumepoteza mechi. Tunawapongeza wenzetu Yanga, wameweza kutumia nafasi walioipata. Sisi tumeweza kutengeneza nafasi zaidi ya 5, lakini tumeshindwa kuzitumia. Kwa hiyo umakini umesababisha tuweze kupoteza mchezo huu. Lakini kikubwa tu mimi kama mwalimu nawapongeza wachezaji wangu, wameweza kujituma kwa kadri ya uwezo wao. Lakini kikubwa baada ya kupoteza mechi hii, basi mimi nafikiri tunajipanga na mchezo uliopo mbele ili tuweze kufanya vizuri zaidi.
Ni eneo gani ambalo mmezidiwa na wapinzani wenu?
Sisi hatujazidiwa mechi. Mechi ukiangalia tumeweza kumaintain mechi kuanzia, ukiondoa mistake tuliyoifanya wakatumia nafasi, lakini mwisho wa siku ukiangalia mechi tumeweza kucheza vizuri, wachezaji wetu wameweza kujitoa. Hatujaweza kupata kutumia tu nafasi ambazo tumeweza kuzipata, lakini vinginevyo mimi niseme kwamba hawajatuzidia, bali wametumia nafasi ya uzoefu. Kama wachezaji wao wana uzoefu mwingi, basi ndo nafikiri kitu kimewasaidia wao Yanga kupata matokeo ya pointi 3.
Mnaonekana kushindwa kutumia vyema mipira ya adhabu hasa mnapopata katika eneo karibu na lango la mpinzani. Pengine nini ambacho mnajipanga kuweza kufanya katika kutumia nafasi kama hizo?
Nafikiri tuna mechi takriban mechi 5 mfululizo tunafunga magoli.
Leo mechi imekataa, mimi kama mwalimu nafikiri kuna sehemu imejitokeza, basi tuenda kuzifanyia kazi. Nafikiri tuenda kufanyia kazi sehemu zote zile ambazo mapungufu yaliyojitokeza, kwa sababu mpira huishi makosa. Leo tumefanya makosa, tumeweza kupoteza game, lakini naamini tunaenda kujipanga kwa game iliyopita, game inayokuja ili tuweze kuendelea na mashindano. Tumepoteza leo, niseme tu kwamba tunawashukuru mashabiki wetu, wameweza kujitokeza kwa wingi, wameweza kutusupport, lakini kikubwa tulijiandaa vizuri kuhakikisha tunashinda, lakini mwisho wa siku hatujapata matokeo mazuri. Lazima tushukuru kwa kile ambacho tumeweza kukipata pia.